Kama kawaida tunaendelea na tukio la ibada maeneo haya ya makaburini Kinondoni. Niko na dada wa marehemu. Dada, ningependa kujitambulisha.
Tina.
Tina. Tina nani? Anaitwa Tina.
Naitwa Tina.
Karibu. Nani? Abela. Anaitwa Tina, anaitwa Abela. Wote ni dada wa marehemu. Mimi naitwa Adria. Nina machache ambayo ningependa kuwauliza nyinyi kama familia. Siku ya leo ningeomba muwaeleze jamii siku ya leo mnakumbuka nini, kwa sababu ni miaka 7 sasa tangu ndugu yetu atutangulie. Kipi ambacho kama familia mnakikumbuka na mtaendelea kukienzi siku hadi siku?
Siku kama ya leo tunakumbuka kifo cha mdogo wetu Steven Kanumba. Tutaendelea kukienzi na tutaendelea kuhuzunika siku hadi siku. Hatutakaa kumsahau mdogo wetu.
Ndio. Nina swali kidogo. Kuna watu wanazungumza kwamba kampuni ya Kanumba haipo. Hili lina ukweli ndani yake kwamba kampuni ilishakufa?
Kampuni ya Kanumba ipo na inaendelea. Tunasikia wanasema kampuni ipo na inaendelea na kazi yake.
Ndio. Kwa tutegemee vitu vingi vizuri.
Kweli, tegemeeni mambo mazuri kutoka kwenye kampuni.
Sawa, na kuna tetesi kwenye mitandao ya kijamii kwamba kati ya dada zake wawili basi mmoja wapo atalisi ile nafasi. Je, kuna ukweli ndani yake kwamba kuna msanii kati yenu?
Kwa kweli kwa sisi dada zake hakuna mwenye kipaji cha usanii.
Kweli kweli. Kwa hiyo tumwachie tu mama ambaye yeye ataendelea. Sawa. Neno lolote kwa jamii?
Tunawashukuru leo kwa kukusanyika kuja kwenye kumbukumbu ya mdogo wetu Steven Kanumba. Tunawashukuru sana. Hatuna maneno mengi, ni hayo tu.
Sawa, una lolote mpendwa?
Nawashukuru kwa kuwa pamoja na sisi tangia msiba ulivyotokea, na hivi tunapokuwa tuna mwezi tunakuwa pamoja na watu wanaotupa sapoti. Asanteni sana.
Sawa, na baada ya ibada tunafanya nini? Kipi ambacho tunatakiwa kufanya?
Ni kuendelea kumwenzi na kumkumbuka.
Sawa, kwa maana kwamba tusiache hili swala liendelee kuwa endelevu siku hadi siku. Asanteni sana.
Tuendelee tunashukuru.
Naomba niwatakie siku njema na tusiache kuendelea kumwombea ndugu yetu.
Na wewe kazi njema.
Asante. Haya, asante sana.